Nchini Misri, michuano ya shirikisho barani Afrika robo fainali, nafasi ya Simba.
Sioni kwanza nafasi ya Simba. Mimi nianze kusema, najua kuna watu ambao watajitokeza na kuanza kutukana matusi kusema kwamba huyu si mchambuzi, si lolote si chochote, lakini naona Simba wana nafasi ndogo sana kuweza kuwafunga Al Masry kwa sababu Al Masry ni moja ya vilabu fulani vya muda mrefu ambavyo vimefanya vizuri sana barani Afrika. Ukiangalia pia katika linki za Afrika, sio kama Simba katika nafasi ambazo zipo, lakini ni timu moja nzuri sana ambayo inafanya vizuri. Na tuwape tu kwanza jinsi gani Al Masry wanafanya vizuri, na hata naiona Simba ikipata shida sana kuweza kuwafunga Al Masry kwa sababu Simba kama Simba wenyewe wanajua uchezaji wao, lakini Al Masry wenyewe katika Misri ligi yao kule wapo nafasi ya nne, na nafasi ya nne unawakuta wakiwa wameshinda michezo sita, lakini pia wametoka draw ama suluhu mara tano na kupokea vipigo mara tatu wakiwa na alama 23 katika msimamo wa ligi kule Misri. Nakumbuka msimamo wao kule, anayeongoza ligi kwa sasa ni Pyramids, lakini pia yuko Ahly ambayo yuko nafasi ya pili, au wana alama 32 na kadhaa hapo unaona. Lakini sasa kwa nini nasema siwaoni Simba wakiweza kupenya? Waarabu na Simba kidogo kuna ugumu sana Simba kupenya pale. Nilikuwa ninatazama draw yake wakati inafanyika, nilitegemea pengine Simba wangepangiwa timu kadhaa kadhaa za kawaida hizi ambazo huwa wangekuwa na quality ya kuweza kuzifunga, lakini Simba katika mchezo huu naiona ikipata tabu sana, na pengine itakuwa ni wakati mzuri sasa wa Young Africans na mashabiki wake kuanza kufanya sherehe kubwa, kuanza kufanya pati kubwa, kwa sababu safari ya Simba naiona inaishia hapo. Kwa nini inaishia hapo? Ni kwa sababu wanakutana na timu moja ngumu ambayo inataka matokeo. Simba tunajua kwa Afrika sasa hivi ni nafasi ya sita ya saba iko hapo, lakini hawa Al Masry wanataka kuishangaza Afrika kujua kwamba wana uwezo wa kiasi gani. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu binafsi tu niseme, huu ni mtazamo wangu binafsi, siioni Simba ikiweza kupenya kuwafunga Al Masry.
Kwa nini? Ukiangalia kwamba timu ya Al Masry kwa mechi na takribani mbili za mwishoni hawakufanya vizuri, yaani kwamba licha kuwa kwenye nafasi ya nne, lakini bado hawana mwenendo mzuri kabisa kwenye ligi ya huko Misri.
Hata mchezo wa Jumatano iliyopita tunaona walifungwa bao 1-0, pamoja na mchezo ambao walionekana kuwa fiti sana kwenye kimchezo, lakini walipoteza. Ila hiyo haiashirii kwamba pengine wanaweza kupoteza na mchezo wao na Simba, kwa sababu Waarabu ni Waarabu tu, na vilabu vyetu vya Simba na Yanga siku kadhaa hizi safari zao za matumaini zilikuwa zikiishia kwa Waarabu. Tunaikuta Young Africans kuna wakati ilitolewa katika kule Uarabuni huko huko pia, lakini pia Simba naona pia safari yao nao inaishia hapo. Yani hapo walipofika Simba kwanza washukuru sana, ila kama wangepangiwa na timu fulani fulani ambazo ni za kawaida basi wangeweza kutoboa, lakini kwa mchezo na Al Masry, mimi nikwambie tu Simba ina wakati mgumu sana. Pamoja katika msimamo ligi kuu soka Tanzania bara tunaiona Simba ikiwa nafasi ya pili nyuma ya Yanga, kwa sababu Simba ina alama 50 alafu Yanga ina 52. Lakini pia Simba imeshuka dimbani mara 19, Young Africans wenyewe wameshuka dimbani mara 20. Kwa hiyo Simba wana kiporo cha mchezo mmoja na Dodoma United ambao Dodoma Jiji ambao pengine kama wangekuwa wanacheza nao basi kama wakipata matokeo tungeiona Simba ikifanya vizuri kushika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini hivi tunavyozungumza Simba ipo nafasi ya pili. Sasa angalia mchezo wa juzi jana ambao Simba wamecheza na Namungo. Jamani, wote tumeushuhudia ule mchezo. Kama si mwamuzi kufanya mbeleko, sidhani kwamba Simba angeweza kupenya. Ukiangalia kwa asilimia kadhaa, baadhi ya mashabiki wa Simba pamoja na timu ya Namungo ya Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene, kucheza vizuri tena kucheza wakiwa pungufu tangu kipindi cha kwanza, lakini Simba haijaweza kufanya maajabu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaofikiria sana mchezo shirikisho barani Afrika kwamba watapangiwa na nani, lakini vile vile pia ilikuwa inaashiria kwamba Simba quality yao kwa sasa bado haiko vizuri kivile kama vile ambavyo zamani tulikuwa tunaiona. Kwa hiyo mimi binafsi siioni Simba ikifanya vizuri. Kama ingekuwa ina kucha kubwa sana ama yale makucha ambayo Simba imekuwa nayo kwa miaka mingi, wangekuwa wangeanza kwanza na Namungo jana, lakini na Namungo mbeleko zimeonekana pale, mambo yamekuwa magumu. Ushindi wa bao ngapi zile ambazo wamezipata Simba jana? Bao tatu zile tunaona Jean Charles Ahoua akiweka, lakini na yule Mukwala pia akiweka, ndio bao ambayo tunasema pengine wamefunga kwa wastani fulani mzuri, tofauti na yale magoli ya penati. Kwa hiyo mimi binafsi naiona Simba ikiwa katika wakati mgumu sana. Kwa nini? Kwa sababu Waarabu kama Waarabu hivi tunavyozungumza wanaziona alama kwa Simba hapa kwenda hatua inayofuata.
Kwa nini Simba wao wana faida ya kumalizia ugenini?
Simba mara nyingi wamekuwa wakiutumia vyema uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ni sawa, Simba wana faida hiyo, tunaweza tukasema hivyo kwamba kweli wana faida ya namna hiyo, lakini tukizungumza yote kwa yote, Waarabu katika nafasi hii ya kwenda robo fainali, maanake sasa hivi ni robo fainali, wako robo fainali, wanataka kwenda nusu fainali, wanabadilika sana. Watazame mfano tulikuwa wanakuja hapa Al Ahly ya Misri, unaona wakija wanajidondosha dondosha hapa, lakini ukienda kwao kule unaokota. Kwanza kule Simba hawezi kutoka hata kwa sare, sioni hata sare Simba wakipata. Nizungumze tu ukweli, fact, kwa sababu wale washaijua Simba. Sasa hivi Simba Afrika inajulikana tofauti na zamani, watu walikuwa wanahisi kama Simba ni timu ndogo, lakini sasa hivi watu wanaiamini kwamba Simba ni klabu kubwa barani Afrika, na ukiangalia Afrika Mashariki na Kati kwa ukubwa, maanake Simba ni namba moja. Kwa hiyo kama ni namba moja kwa ukubwa, maanake sasa wanaiwekea mziki mzito. Sitegemei, yani mimi sioni maajabu kwamba Simba kweli itakuwa na uwezo hata kidogo ya kuweza kumfunga Al Masry, hata kidogo. Ninaiona Simba ikiteketea ugenini ama ikipambana sana, hata kwa Mkapa pia inakufa.
Alishawahi kumuondosha Zamalek pale pale kwenye ardhi ya nyumbani.
Zamani sana hiyo, ndugu mtangazaji. Wewe unazungumzia wakati wa kina Boniface Pawassa wote makocha hawa kina Hawa wanategemea kufunga kwa penati. Wewe unazungumza nini bwana?
Eh?
Simba ile ya kina Boniface Pawassa ilikuwa ni Simba kwelikweli. Hapo unamzungumzia Yusuf Macho Muso, wakati huo Simba unamzungumzia mzee wa Kimenyio Madaraka Selemani, mzee kutoka Morogoro kule, tulikuwa karibu kabisa, tunaishi wote kule kijijini. Hiyo ndio Simba. Victor Costa na Mpoka Nyumba, lakini ikaje kina Othman Machupa, kina Christopher Alex marehemu Masawe yule pale. Sasa Simba sasa hivi hawa bado vijana wengine wadogo wanajifunza, na nadhani pia Simba kama wangempata mchezaji kama Chama angewasaidia, na bado watamisi sana, kwa sababu Jean Zoa ni mchezaji bado wa kawaida sana.
Kwa nini? Wakati namba yake na iko vizuri.
Sasa wewe unajivunia mchezaji anayofunga migoli ya penati tu. Kuna wanaume wanavuja jasho kufunga magoli, na ndio maana unakuta kuna msimu fulani watu walilingana magoli wakaangalia nani kafunga magoli mengi ya penati. Unakumbuka ule utata Fiston Mayele na Saido Ntibazonkiza. Mayele anamwambia anamwambia Saido Ntibazonkiza, huyu magoli yake ni ya penati. Tia kamba za uhakika watu wafurahie magoli. Penati hizi hata mimi mwenyewe ukiniweka nafunga. Kwa hiyo sioni hata kidogo kwamba Simba ikipata matokeo.
Simba imefanya vizuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho na imefanya vizuri kwa kuzifunga timu ambazo pia kutoka kwenye nchi tofauti. Kwa nini uweke kigugumizi kwenye mechi hiyo dhidi ya Al Masry?
Sina wasiwasi na Al Masry kwa sababu uwezo wa Simba naujua. Yaani Simba bado inajenga timu. Ila watu wanajisahau na hii ligi yetu ya Tanzania. Kwamba kwa sababu kama wanavyoona juzi Yanga kuna matukio yametokea tokea, watu wanalalamika mpaka sasa hivi ligi yetu hiyo. Alafu pia watazame Simba na Namungo mpaka sasa hivi watu wanalalamika. Nadhani pia kuna waandishi walimpigia mpaka kiongozi wa waamuzi asubuhi kuzungumza naye na tabasamu tu, kwa sababu ligi yetu bado ina changamoto kadhaa pamoja na ubora wake. Sasa ligi ya Misri ile ndio ligi namba moja, ile ligi kubwa kweli kweli. Yule kuwa nafasi ya 4, yani mimi sioni, kwa sababu nakwambia, na kama Simba kweli watapata nafasi ya kwenda hatua nusu finali, waje wanenyoe nywele. Kama mchambuzi nipo tayari kunyolewa nywele kabisa.
Eh? Simba alishamfunga Al Ahly kwenye haya mashindano zamani.
Zamani. Zamani. Yaani Simba ya sasa hivi, wewe unaizungumzia Simba ya kina Clatous Chota Chama. Simba wakati huo unakuta kina Luis Miquissone. Luis Miquissone anatani kwa Mkapa Dar es Salaam, nakumbuka lile goli. Na ndio goli ambalo liliwafanya mpaka Ahly wenyewe wakamchukua Luis Miquissone kuondoka naye. Alafu pia baada ya muda mchache ukaona Berkane pia wakamchukua Clatous Chota Chama. Simba ikasambaratika. Simba sasa hivi bado inajenga timu. Yale makosa ya Che Malone Fondoh kila siku anayoyafanya hapa, unafikiri wale Al Masry watawaacha Simba? Hata kidogo haiwezekani. Alafu watazame bwana mdogo ule Chasambi ambaye juzi mpaka baadhi ya wachambuzi wengine wanatengeneza jezi zake, kina Haji Manara wanatengeneza jezi za Chasambi, mwisho wa siku nao zikachacha kwa bahati mbaya, lakini anarudisha anamfunga golikipa. Unafikiri kwa mchezo kama ule wanaweza wakaifunga timu ngumu ya Al Masry? Ni kitu kigumu. Ndio maana mimi nina ushahidi kabisa, nina uhakika kwamba Simba haiwezi kutoboa.
Mara nyingi kwenye dimba la Benjamin Mkapa wanakaulia kwamba kwa Mkapa hatoki mtu na wanamalizia ugenini, wanamalizia nyumbani. Hii kauli hauihofii kwa Simba na anafanya vizuri kwamba sio kauli ya
Kwanza mimi nikupe tu wastani fulani ambao labda hujui ndugu mtangazaji. Hapa Tanzania kuna vilabu vikubwa viwili, kuna Simba na Yanga. Ingekuwa inacheza Yanga katika michuano hii alafu inaanzia ugenini, mimi ningeipa credit zaidi Yanga kwa sababu Yanga wana mechi nyingi ambazo wameshinda zaidi ugenini kuliko Simba. Sasa Simba kwa sababu hii mechi inaanzia ugenini, Ni vigumu sana kuweza kushikilia bomba. Hebu tuhesabu tu mechi ngapi Simba ametoka hata sare. Yaani msimu huu tuseme ndio Simba ndo angalau ameanza kutoka sare, lakini misimu mingi Simba anasema kwa Mkapa toki mtu. Lakini walikuja hapa Jwaneng Galaxy, waliwafanya nini wekundu wa Msimbazi Simba kwa Mkapa Dar es Salaam? Achana na Jwaneng Galaxy, UD Songo waliwatendea nini hapa Simba? Aya, juzi kati tu walikuja hapa Raja Casablanca, waligongwa kule goli 3, wakaja hapa kapigwa goli 3-1. Au juu hiyo? Kwa Mkapa siku hizi Dar es Salaam nadhani kuna kitu kimepungua kidogo. Hizi timu zetu hususan Simba sio ile watu wanakuja wanajiokotea alama hapa.
Ahadi yako unyolewe?
Kama Simba itaenda nusu fainali, watu waweke mafuta kichwani na waninyoe nywele, niko tayari. Tena mafuta yapako kichwani na ninyolewe nywele kabisa hadharani, niko tayari.
Kama Simba?
Kama Simba itaenda nusu fainali. Yaani naiona Simba, safari ya Simba. Tena Yanga waanze kufanya sherehe, waanze kupiga chazi, waanze kupiga pati za kutosha, maanake mnyama safari yake imeishia hapa. Mimi naondoka bwana, safari ya mnyama ishaishi hapa. Hakuna cha kuchambua tena bwana. Safari ya Simba ishaishi hapa bwana.